Umekuwa sio msimu mzuri sana, msimu ambao mashabiki wengi wa Simba nchini Tanzania, Afrika Mashariki kwa ujumla wataukumbuka, kwani mpaka sasa Simba asilimia 95 itaondoka na kumaliza msimu bila kuchukua kombe lolote. Sasa tunakwenda kutizama mawili matatu kuhusiana na namna ambavyo kikosi hicho, je, msimu ujao kitakuwaje? Wachezaji gani na gani wanaweza kuondoka klabuni hapo na wachezaji gani na gani wanaweza kubaki katika klabu hiyo? Simba hawataki utani haraka, wamepanga kuchukua maamuzi magumu ya kuachana na wachezaji tisa kuelekea msimu ujao, huku wakiingiza majembe mapya. Mmoja wa mabosi wa Simba aliambia chanzo kimoja hapa kuwa haraka mabosi wa Simba wamefikia makubaliano ya kuachana na wachezaji tisa. Alisema kati ya wachezaji ambao watakutana na panga hilo, kati yao mikataba inamalizika mwishoni mwa msimu huu, huku wengine wakivunja. Hakuna jinsi na lazima tuachane na baadhi ya wachezaji ili tupate nafasi ya kusajili wengine watakao kiimarisha kikosi chetu msimu ujao, kiongozi mmoja alisema hivyo. Tayari yapo baadhi ya majina yaliyokabidhiwa kwa uongozi kutoka kwa kocha wetu Robertinho au Robert Oliveira. Kati ya hao tutachana nao wapo watakaomaliza mikataba yao mwishoni mwa msimu huu na wengine tutavunja, alisema kiongozi huyo, mwisho wa kunukuu. Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa sasa Simba msimu ujao kuacha wachezaji zaidi ya tisa, lakini kwa sasa amesema wao wataacha wachezaji tisa kunako klabuni hapo. Tusubiri kuona nani nani ambaye ataweza kuachwa, lakini baadhi ya wachezaji huenda wakaachwa ni pamoja na Onyango, Victor Akpan pamoja na Habibu Kyombo, lakini tusubiri kuona nini kitajiri. Hii ni Real Media, tukutane katika taarifa zingine.